Yeye mwenyewe alituambia kwamba yeye hana mashaka na kiwango chake. Yeye hana mashaka na kiwango chake. Anachoamini ni swala la muda tu. Kwa sababu mimi na wewe, Simba Uranga hapa, Memelengo, Pius, hakuna ambaye amemuona Dejan akiwa anacheza huko. Anaamini ni swala la muda tu kuanza kufunga mabao ya kideoni. Ile siku ambayo alifunga goli lake la kwanza kwenye NBC Premier League dhidi ya Kagera Sugar, alifanyiwa pale mahojiano baada ya mechi, akasema yeye hana mashaka.
Dhidi ya Kagera Sugar.
Anaamini kiwango chake, anajua kwa nini ambacho anahitaji kwenye kari yake au katika ligi ya Tanzania. Sasa ukimwangalia Dejan yule na Dejan huyu wa leo, kama kuna changamoto ambayo ataendelea kupitia, basi labda pengine mwalimu kuondoka kwa mwalimu Maki kuendelea kutengeneza mazingira magumu kwake yeye. Kivipi? Ni kwa sababu Maki alikuwa anaamini kwamba anavyozidi kumpa mazoezi au anavyokaa na timu, ipo siku atampa dakika 90 amalize. Ipo siku atampa mechi nzima acheze, ama dakika 45 za kwanza acheze. Lakini mwalimu Maki ameondoka, maana yake aliyekuja au aliyekuwepo wanachokitaka wao ni matokeo ya moja kwa moja. Hawahitaji kumpa mtu muda. Haswa kwa Matola ambaye alibakia na timu mpaka hivi ambavyo tunazungumza kwenye mechi za kimataifa ambao wamekuja Juma Mgunda.
Juma Mgunda.
Kwa hiyo wao hawahitaji kumpa mtu muda. Wanachokihitaji matokeo yapatikane. Wakipata hiyo nafasi ya kumpa mtu nafasi acheze, washatimiza malengo yao. Ndio kitu ambacho kimetokea. Wako mbele kwa mabao mawili, unamwambia Dejan ingia. Kwa maana ya wanaamini kwa muda ambao ameingia hakuna athari zote ambazo zitatokea, isipokuwa kama atafunga itamuongezea yeye ile hali ya kujiamini na kumpa nafasi aendelee kuamini kwamba anaweza kufanya kitu. Kwa hiyo tunaujadili huo muda ambao anapewa kwa sababu ya masuala ya kiufundi ambayo yametokea kikosi cha Simba. Ila kwa mikimbio yake jinsi ambavyo anacheza, tarudia mule mule kama ni mchezaji ambaye anaendelea kuhitaji muda ili kuelewana na wachezaji ambao amewakuta Simba. Anaonekana mchezaji ambaye sio anaweza kugadi mpira muda wote tu akaya subiri labda mpaka mtu mwingine aje. Anachokipenda, nakupa mpira, nasogea kwenye nafasi nipe, nasogea kwenye nafasi nikupe, twende tukafunge. Huyu ndiye Dejan ambaye sisi tunamuona kwa muda mchache ambaye amekuwa anacheza. Kwa hiyo tutabaki kuzungumza mikimbio yake mpaka pale ambapo tutaamini kwamba au tutaona kwamba sasa hivi Dejan anaweza kukabidhiwa dakika 45 kipindi cha kwanza au dakika 90 nzima acheze na tuanze kukijaji kile ambacho kitakuwa kinaonekana. Alipata nafasi kule Al Hilal.
Yeah.
Lakini hakuwa Al Hilal.
Al Hilal.
Sawa.
Inatamkwa Al Hilal.
Al Hilal, Al Hilal.
So Al Hilali.
Al Hilal. Alipata nafasi kule alivyokuwa Sudan. Lakini bado unamuona alikuwa ni mchezaji ambaye anahitaji muda. Hata alivyokuja hapa, waliporejea kwenye ligi kuu, unamuona hawezi kupata nafasi kwenye mechi ngumu kama Prison. Sababu ni mechi ambayo ilikuwa inahitaji timu ipate ushindi. Haikuhitaji mtu aende akaanze kuzoea mazingira ya uwanja au kuzoea mikimbio ya wachezaji wenzake. Kwa hiyo waendelee kufanya naye mazoezi huko kambini, akirejea huku tuone matunda chanya ambayo kama leo tumeona hizo on target, hizo pasi nzuri na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo mchezaji anahitaji kuvionyesha pindi ambapo mechi inaendelea.
Mambo ni mazuri.